Tunadhani kwamba hivi ni bidhaa kama vile gari au nguo, nikienda nchi fulani nitanunua itakuwa mzuri. Hivi vitu vitatu ni lazima vitokane na jamii husika, lazima vitokane na nchi husika. Sheria lazima zitokane na nchi hiyo husika. Mifumo ya utawala bora lazima itokane na hiyo nchi husika, na demokrasia lazima itokane na hiyo nchi husika. Ukienda ukakopi mifumo ya nchi nyingine ukaileta kwako, inaweza isifanye kazi. Na hili ni muhimu sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa asasi za kiraia. Tumekuwa na tabia za kukopi mifumo ya nchi nyingine na kuzilazimisha serikali zetu zifuate mifumo hiyo. Hilo tukienda nalo hivyo tunakosea. Kwa mfano, Chancellor wa Ujerumani aliyomaliza muda wake, Angela Merkel, alikaa madarakani miaka mingapi? 17. Miaka 17. Ule ndio mfumo wa kidemokrasia wa Ujerumani. Lakini ukienda Marekani, rais ni miaka 8. Kwisha. Sasa na sisi tuwe na mifumo yetu ambayo inatufaa sisi. Kama tunasema ni miaka 10, basi wananchi wote wakisema ni miaka 10 iwe miaka 10. Lakini kama wananchi wetu wanasema iwe zaidi ya miaka 10, tuwasikilize, ndio wenye nchi. Tusiseme mbona nchi fulani wanakaa miaka kadhaa. Ndugu zangu wa asasi, tusaidieni kwenye eneo hili la pili la sheria, utawala bora pamoja na demokrasia. Tunaweza tukapanga jambo lenye faida kwa miaka 50 ijayo kama asasi za kiraia katika maziwa makuu. Hiyo ndio maana ya kuifikiria jamii. Miaka 50 ijayo sisi hapa wote au tulio wengi inawezekana tusiwepo. Lakini sasa hivi ndio muda, kwa sababu na sisi tunafaidika hivi leo na mambo ambayo yalipangwa na watu ambao hawapo leo. Tuko kwenye jengo hili, aliyojenga hayupo leo. Hii ni hoteli ya zamani sana. Na sisi tuweze kupanga mambo kwa faida ya jamii ya kizazi kijacho. Lakini jambo muhimu zaidi ni mazingira pia. Swala la mazingira. Kwa bahati nzuri sisi Tanzania tumetunza sana mazingira. Theluthi moja ya nchi hii imehifadhiwa kwa misitu na maeneo ya wanyamapori. Hiyo theluthi moja ni kubwa zaidi ya nchi kadhaa ukiziunganisha pamoja, kwa sababu tunaheshimu mazingira. Sasa jukwaa hili lijadili changamoto za mazingira katika maeneo yetu na kuweza kutushauri. Haya mazingira tusipoweka vizuri ni janga kubwa sana ndani ya muda mfupi unayekuja. Na changamoto tunazijua. Mara nyingi watu wanasema ni kuongezeka kwa idadi ya watu. Kwa sisi Tanzania hiyo sio changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa ni matumizi holela ya ardhi. Matumizi holela ya ardhi, kutokuwa na mipango. Sasa huu ugonjwa sio Tanzania tu, na nchi nyingine za maziwa makuu. Ongezeko la shughuli za kibinadamu pasipokuwa na mipango thabiti.
Sisitiza juu ya wajibu wa asasi za kiraia. Mara nyingi huwa tunatumia muda mrefu kulalamika. Hebu leo niwaulize, baada ya kumsikiliza waziri, mna haja ya kulalamika? Do you have any reason, after listening to the Honorable Minister, do we have any reason to complain? We have been told almost to do everything together with our government. Together.
Play a role which is very clear. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kutuongoza, na hasa mwisho uliposisitiza juu ya umuhimu wa kutii katiba zetu na kuzingatia sheria, to obey and to go by our constitutions and by law, rule of law. That's a major problem. And I actually think the major task of the civil society. Program yetu, our program, Democracy and Good Governance, or you say good governance and democracy, it is all about that. Kwa hiyo tunashukuru umeyasema haya Tanzania, na nikuarifu kwamba wewe unajua watu hawa walishaamua kwamba hapa Civil Society Forum iwe na makao makuu yake hapa. Tumeleta maombi. Narudia, si ndivyo?
Yes.
Yeah, we have a request to the government of Tanzania that we be allowed to have a seat here in Tanzania. Why? Because our historical background also, because of the liberation and so on and so on. We had so many people here, refugees like Kenya and Uganda. But more important, all the liberation movements were headquartered here and they were safe. And from here, they went back to their countries, including apartheid South Africa.